Higuain Media, burudani kwa wote.
Karibu sana Bunagana tena kwa mara nyingine tena, Captain El Milagroso Higuain Media, nipo Raseldo HD kwa ajili ya kuletea matangazo mubashara ya moja kwa moja. Aigle Noir ambao the Fighters, wazee wa rangi nyeusi kama ilivyo kawaida, leo wache kuwa wanafanya kukopi na kupaste fainali ya moja kati ya ligi za daraja la pili ambayo muda sio mrefu tulishuhudia wakiwa ni mabingwa dhidi ya EA RENAISSANCE, na hii leo ni moja kati ya show ya kibabe ukiwa ni mchezo wa pili baina ya timu zote mbili, EA RENAISSANCE akipoteza dhidi ya Azam na The Fighters akipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya Misili Arif. Mimi ni Captain El Milagroso, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu, lakini pia burudani mbalimbali ambazo zinajiri ndani ya Higuain Media. Namuona tayari referee mwenda pole ambaye ni Pilato wa mchezo, lakini pia yupo Kibendera Jemba Jemba wanasalimiana na The Fighters na show kama unavyoona The Fighters wamewasili tu muda sio mrefu kwa ajili ya kuja kumenyana direct na timu hii ya EA RENAISSANCE. Naam, karibu sana na hujambo EA RENAISSANCE ya, wakiwa wameanza kusakata tayari soka ndani ya uwanja wa Bunagana. Kenda Dunia akijaribu kuangalia niweke mali wapi, anazuia Patrick. Mali imekomaa ile Lampa njia za kupita, anajaribu kudive lakini poteza mali wanayo bado. Theophile Caritas anajibu mali ya kwanza kabisa Dema, lakini tafsiri nasema amechezewa ndivyo sivyo, na wanayo mali na wanaangalia wayanze wapi. Toto cheza Lampa, Lodrick Ulingapo anamwekea kwenye njia za kupita Lampa, anamkanda vizuri, anakubali, anamgeuza Yona kama mwanamke kwenye njia za kupita. Lodrick anamwaga cross katikati kule kujaribu kumtafuta mtumishi wa Mungu Habakuki Baba, cheza ndivyo sivyo. Nafasi ya kwanza wanachezea shilingi kwenye tundu la choo na mali ipo juu kule. Wanaanza tena Espoir,
Ilifunga mbili Excel. Premier mi-temps, deuxième mi-temps.
Cheza vizuri sana, jaribu kufuata mali Patrick, lakini mali tayari imezama nje. Arusha boli katikati, Adolf Naoza Munga offside tayari Patrick na line wari tayari ameashiria kwamba ile ni offside. Itakuwa ni mali ya kuelekea upande wa timu ya RENAISSANCE. Dive na Kabombo anacheza Musiala, lakini anacheza ndivyo sivyo. Toto Kenda anakataa tayari. Espoir anaucheza juu kule, anauangalia Leon, cheza pembeni kumtafuta Kenda Dunia, cheza pembeni, anakataa Masuaku, anaokoa jahazi Kenda tena Masuaku, Musiala weka pembeni kule Ton, lakini mali mena ndivyo sivyo. Lodolf Nahoza mchezaji bora mashindano ligi daraja ya pili iliyoondoka ile. Lodrick anamwaga Majalo katikati, ogelee kama kambale, lakini anakataa Dema. Cheza ndivyo sivyo, wanayo mali bado. Mzaliwa Yona katikati ya uwanja anajaribu kudive Musiala, weka boli pembeni kumtafuta Paulo, lakini mali imezama nje tayari na takuwa kuna tofauti hapa ya referee na fourth official, na tayari anakuja Namwambia kwamba kuna madini hapa ambayo unatakiwa kuyahifadhi, kuna maisha nje ya uwanja. Wanaianza tena RENAISSANCE. Abakuki cheza ndivyo sivyo, anayo mali Town Ulingabo poteza mali ile. Toto kwenye njia za kupita anaiweka katikati, lakini nakutana na moja kati ya mabeki hatari zaidi leo, Rodrick weka pembeni kujaribu kumtafuta Ulingabo, cheza vizuri sana Lampa, wanageuzwa tu. Rodrick wanacheza under pressure, inapigwa back in pass. Torres cheza pembeni, Lampa Yona anaokoa jahazi na Torres anakosa mali ile. Tao weka boli pembeni huku, cheza vizuri sana Paulo anajaribu kucheza Anzu, lakini leo weka mali pembeni, kujaribu kumtafuta Ibuchwa. Rodrick anawekea Lampa kwenye njia za kupita, mali na kubali ile. Emmanuel anaficha mali kwa utulivu wa hali ya juu. Olingabo anajaribu kuonyesha wazungu wanaoishi Zanzibar, lakini ameucheza tayari Dema, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya RENAISSANCE. Wanarusha akachezewa ndivyo sivyo. Lampa na mchezaji Toto, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya The Fighters. Ni free kick. Mwenda pole na upole wake anamwambia just put it down bro, isiwe ni ishara ya kupoteza dakika. Anahesabu tambo 9 za kiume zile. Refari mwenda pole
Kuna ndao basalima.
anacheza katikati Lampa, lakini amecheza ndivyo sivyo. Mwenda pole alikuwa anaonyesha kwamba itengwe goal kick, lakini urefu mwingi blaza ni mapungufu hata pengine. Inakuwa ni corner kick, na moja kati ya watu wenye mashabiki zaidi la mwenda pole na lenyewe limo corner kick, na ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo wanapata EA RENAISSANCE. Patrick Mwaga Majalo katikati, kuna jaribu kuweka diving header. Ulingabo mwili mdogo lakini maarifa ya kutosha. Angalia mtu anayepiga kichwa sasa. Kwa diving header, kichwa cha kubembeleza, lakini from corner to corner, corner tena. Hapo nyuma tena Patrick anamwaga Majalo tena katikati kule, jaribu kupiga diving header leo, lakini Toto is ready to play na ameokoa nafasi nzuri. Hey! The Fighters hawaruki, wanajiuliza kipi ambacho wanakiona. Kichwa cha pili ambacho kilikuwa kinaleta tofauti kweli kweli. Golikipa alikuwa anasimama tu. Kiza Bone anacheza tena, Patrick anakuwa jazi Masuaku. Rodolfo anacheza katikati kule leo, lakini anayo mali tari golikipa wa timu ya The Fighters. Lampa Toto mchezo wa ndivyo sivyo na mchezaji Patrick, na itakuwa ni foul. Simama Dema nyuma ya Kabumbu. Cheza kule katikati, Kaleras anaukosa. Cheza Duni, cheza tena Kaleras anaichika vizuri. Rodolphe Monga cheza vizuri sana Musiala, lakini Line 2 Jemba Jemba anamwambia kwamba ulikuwa tayari upo offside bwana Paulo. Anaanza Leon kutoka njia za kupita, ondoka na mali Maswaku, mashine ya kazi hii. Toto cheza ndivyo sivyo. Abakuki mtumishi wa Mungu anawekea Olingabo offside. Alikuwa amesimama tayari kwenye position ya offside, wawili kwa mmoja, lakini akashindwa kutumia utulivu Abakuki na kuweza kumchanganya labda beki. Anaanza Espoir Patrick Yona amewekea Anzu, hatari kwenye lango ya timu ya EA Renaissance. Anasema kwamba alikuwa offside Paulo ambaye sio mtumishi wa Mungu, na line 2 anasema alikuwa hayupo kwenye usahihi wa kucheza mali ile. Leo anamwaga majaro katikati kule, ina picha ile. Mtumishi wa Mungu Habakuki anakutana na Rodrick Ibochwa, cheza vizuri sana Dema Anzu Nahoza, Captain Fantastic, ondoka na mali, anamwekea Mzali Yona, ondoka na mali ile, cheza vizuri sana Anzu, mwaga majaro katikati kule, anakataa Leo Patrick Ibochwa, mwekea lampa kwenye njia za kupita, na tafsiri inasema amecheza ndivyo sivyo Toto Bernard huyu. Ni tafsiri ya kibendera line 1 kwamba Toto kamchezea ndivyo sivyo Lampa. Anaicheza pembeni kule, anakataa SP, cheza Toto na mali tayari imezama nje hii. Itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Renaissance. Ibochwa kaichezea nje tayari na yupo macho zaidi mwenda pole, chezewa ndivyo sivyo, foul.
Kadi mwenda pole hapo ilikuwa ni rouge.
Dema anajaribu kuanza lakini refari anamwambia umeiba, anarudi nyuma kule. Dema anakataa. Munga Adolf Dema Modric Nahoza Fantastic Tanathao cheza pembeni kule, Musiala anakataa. Leo Ulingabo Kenda Dunia anamwekea tena Ulingabo kwenye njia za kupita, wanapishana na gari la mshahara. Espoir cheza mali inaishi bado. Maswaku anamwekea Abwe Ulingabo, mali mizama nje ile. Wanaanza tena the Fighters. Maswaku Thao Maswaku
Ile mimi na post dakika 5 tu. Ashapata pesa ikati. Marekani kwenye group ya ile post mechi ya jana tu ya SD. Kama dakika 10 hivi kwenye group
anasema ndivyo sivyo, mtumishi wa Mungu Abakuki na chezea mazambi Espoir.
Majina ya watu shakuwa tele. Wakoma. Angalia onze kibusha, kingine onze kibusha.
Itakuwa ni fursa ya foul, ni free kick the Fighters.
Wanaanza Masuaku anakataa Kenda Dunia na mali mizama nje ile. Na mali tena Masuaku cheza pembeni kule Espoir Musiala mzaliwa Yona alimezwa na samaki huyu. Yona bado anayo mali, amwekea Masuaku Thao anaugonga kofi pembeni huku kumtafuta Toto, anafuatwa na Patrick, anaweka pembeni Thao, anaweka kifuani, ataka kwa lango IR sasa, anabwaga Majalo katikati, anakataa Thao, kijana machachari huyu anaokoa Kariras. Cheza vizuri Dema Masuaku, Kenda Dunia wakia Lampa kwa njia za kupita, mtumishi wa Mungu Habakuki Lampa anaukanda vizuri sana kwake Kenda Dunia, ele controller wow, well done, cheza vizuri sana, inapigwa one touch Lupaso Ulingabo kwenye njia za kupita, anamwekea Lampa, lakini moja kwa moja Espoir anacheza mali ile nje. Na ni kona ya tatu ya mchezo, wanapata EA RENAISSANCE. Ni kona kiki na tayari yupo Patrick kwenye nafasi ya kucheza kona ile, anamwaga Majalo katikati. Patrick mali ipo nje ile, lakini ilikuwa imeenda nafasi za Wabembe wanasema. Kiza anamwanzia Dema katikati ya uwanja, anaucheza tari Kariras, kanda mali ile Musiala Lampa cheza mazambi ya Bakuki akimchezea Espoir, ndivyo sivyo.
Tuachane makazi, ndio nakwambia Waafrika tuachane makazi.
Espoir anakataa Kariras, Thao weka pesi pembeni kumtafuta uzi nambari 7 mgongoni. Toto anacheza ndivyo sivyo. Yona Toto mwaga Majalo pembeni kule, Kenda Dunia cheza Patrick, huna kichwa uchezi. Super Maestro baba mzazi, mali na kubali ile control zimeishi pale. Patrick weka cross pembeni kule, mtumishi wa Mungu Habakuki cheza Lampa, Toto anacheza mali ile. Ulingabo anamwachia Ibuchwa Rodrick cheza vizuri 1-2 Renaissance, miguu inaona kweli kweli. Matokeo yakiwa bado ni 0-0, show moja ya kibabe hivi, mechi ya kukopi na kupaste. Lampa cheza Anzu Yona ameweka kwenye njia za kupita. Thao jaribu kucheza pembeni kule, Paulo anakataa. Leo Yona weka mali kule, tukimbie. Anzu anacheza cross katikati kule, anakataa Leon. Paulo anapishana nayo ile. Mtumishi wa Mungu Habakuki anacheza. Espoir anaiweka sifuri ile. Kiza Tema wekea Toto,
Sasa
weka pembeni kujaribu kutafuta Thou, lakini Torres anayo mali na tayari amejibu mastaka.
Lobelota on anyanga. Kule anyanga na mawazu. Lobelota on. Mwamina malo la maboro, mwamina malo la maboro.
Mali ya kurusha kwa vile timu ya The Fighters. Cheza ndivyo sivyo, nahodha Anzu Anaanza Rodrick, mali na picha ile, Yona anaikanda lakini cheza Toto, Yona Anzu Torres anajibu na refa anasema amecheza ndivyo sivyo, akimwambia kwamba naiona ile, nipo leo wala sio jana, umecheza ndivyo sivyo, madhambi.
Yaani pako hii namba 10, 7, 9, 11.
Anaianza leo, anajibu tari Toto Anzu, cheza ndivyo sivyo, Leo Rodrick Toto anazia tena Ibochwa, anamwaga Majalo katikati kule, anakataa Maswaku, ondoka na mali ile. Maswaku anaweka pembeni kujaribu kumtafuta Paulo, lakini kashaicheza tayari baba mwenye nyumba Kenda Dunia Adolf Munga Modric Kenda Patrick ondoka na mali ile, hatari kwa lango ya timu ya RENAISSANCE. Cheza vizuri sana Espoir, well done, na itakuwa ni kona, no kona, anasema referee. Ni goal kick.
Mwenda pola kwambia mano mose meso mama mona hano mo mona vyake ele rouge.
Kiza Bone golikipa anaianza pembeni kule Espoir Rema katikati ya uwanja Anzurun cheza ndivyo sivyo, Lampa anayo mali bado anaicheza pembeni kule, Maswaku anajibu Mastaka
Unaona beki?
Leo
Sampite mapema. Yaani
anacheza tena Espoir Musiala poteza mali ile, cheza vizuri sana Thao, jaribu kumtafuta Abwe na Karerasi anatoa mali ile nje.
Kubwa na mdogo.
Anayo mali Abwe
Ule namba 4 na ule namba
Maswaku Patrick cheza boli katikati, anakataa tena Leo cheza Rema Toto anaficha mali, anamwekea kwenye njia za kupita Anzu,
na ndio beki zeziko. Wengine yote wote. Mpira. Yaani walimpa kapteni
cheza ndivyo sivyo,
yeye ndio Kongo ndio kampa soka.
Cheza vizuri sana Rema Dema Kiza cheza sifuri Yona Espoir Toto
Kipa muungano saba alipana maharagi.
anacheza pembeni lakini hakuna ambaye yupo. Leo Toto cheza boli pembeni kule, anakataa Torres yuko mbele bado Toto na anacheza mali ile nje.
Kwanza kudaka huyo mwalimu wa mavilaji kule kwao kama ni
Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya EA RENAISSANCE. Ulingabo anasema kwamba amerusha ndivyo sivyo, na itakuwa ni ya kuelekea sasa upande wa timu ya RENAISSANCE.
Sawa gari alipima shooting ngapi pale?
Toto Modric Torres Olengabo
Sikia sasa hivi.
Yona kwenye njia za kupita Thao Musiala cheza ndivyo sivyo,
Yule mdogo wake
na mali itakuwa ni ya kurusha
alikuwa anapima mashuti
kwa faida ya timu ya EA RENAISSANCE. Cheza katikati kule Modric ficha mali ile Ibochwa Yona Cheza boli juu kule na mali imezama nje hii. Torres cheza ndivyo sivyo. Lampa anamwekea Habakuki mtumishi wa Mungu, anayo mali bado Lampa tayari kwa lango la timu ya The Fighters. Lampa anaicheza pembeni kule, Ulingabo anamwekea tena Lampa, anamwekea Patrick, yupo kwenye box, anamwambia simama, no foul, na yupo chini Patrick. Wanaanza wanawekwa katikati kule, anakataa Bonga mlingoti, nafasi ambayo ilikuwa ni ya wazi. Dunia Torres Modric mali bado Espoir anaianza, anakataa Kariras.
Rudia kwanza, piga kurusha, rudia kwanza hivi.
Abwe anamkanga tena, lakini anakutana na beki Kisiki na Lodrick, cheza mali nje. Abwe anamwanzia Toto, rusha ndivyo sivyo, tafsiri ya refari wa mchezo. Mali inaendelea hii. Lampa meweka njia za kupita, Ulingabo cheza pembeni huku Habakuki mtumishi wa Mungu cheza vizuri sana. Toto wanaanza, Torres
Hivi sio kasa.
anakutana na mchezaji Yona mzaliwa, na maamuzi yamekuwa ni magumu kweli kweli.
Walo ocho ano Alaska, walo ocho ano.
Itakuwa chali ni goal kick, milango ikiwa bado ni migumu.
Na dorsali 11 alikuwa amevaa. Mtu unakuwa unafahamia manamba hapa mkuje tu uwanja. Unaita pale
Namba za mapiano hizo subiri.
ndio rafiki namba za mapiano.
Mechi baadhi.
Kiza golikipa mahiri anamwanzia moja kwa moja Espoir Maswaku Kenda Dunia, cheza mali nje ile. Maswaku Tau Maswaku cheza katikati ya uwanja Tau Dive na Kabumbu Karema cheza pembeni kule, anakataa Kariras, cheza ndivyo sivyo. Torres chezea mazambi Yona,
Nani ya omo nilipeleka pale. Hapa si watoto
na ni foul ya kuelekea upande wa timu ya IR Renaissance.
tena mimi finali ndio matokeo. Sasa mimi siwezi kuacha kazi juu ya vitu vya mavilaje. Havitakuaga. Niache kazi ya watu vijua.
Anasoma nyuma mpira Maswaku
Tolemo.
anamwambia pima, weka ndani ile.
Moto nyuma wala la maboro, moto nyuma wala la maboro, malo la maboro. Boro malo la maboro.
Anacheza kule Maswaku, anayo mali Kabwe Alex Adrien
Hivyo sawa baba. Boro ipo.
Rema Espoir Kenda Dunia Modric wanayo mali Thao anacheza Kariras, lakini mguu umekuwa ni mrefu kweli kweli, na Kiza anamwanzia Rema, anainua juu kule Rema Torres. Dunia anajibu Mastaka. Yona amecheza ndivyo sivyo, na mwamuzi anasema tuliza kabumbu chini, hii iendelee. Na wanza Leon Rodrigue
Blocage monsieur, blocage, blocage
anacheza pembeni kumtafuta Lampa, anacheza pembeni, anamwambia ingia hapo Mtumishi wa Mungu Baba Abakuki anamwekea Ulingabo setting moja za maana. Ulingabo tena, Torres Patrick anajaribu kucheza lakini amechezewa mazambi na Maswaku, na refa anamwambia ingo ni kwereke njeweni inde, njoo nikuonyeshe mimi ni nani. Ni kadi ya kwanza ya njano, anaingia Maswaku, chezea ndivyo sivyo. Patrick mmoja kati ya wachezaji wanaoipiga ya kutosha hii. Yupo chini bado Patrick, lakini madaktari hawakupewa nafasi ya kuwasili uwanjani. Anainuka, ni free kick, nafasi mbaya ambayo inaweza ikazaa matumaini kwa timu ya EA RENNAISSANCE. Anasema nyuma mpira Leon, na sio mbali zaidi na lango la timu ya The Fighters, ikiwa ni free kick. Alocheza ndivyo sivyo Patrick. Wapigaji wazuri pale, batoto banaweza bakakilogotea munyavu, nafasi ambayo subiri tuone atafanya nini. Beki kitasa na kisiki huyu, penga cha moto kinalia, anza kule leo mali tarikiza na anaianza Kenda Dunia, anajibu cheza Yona Abwe Patrick, mtumishi wa Mungu Habakuki Rema aiweka pembeni, huku Kariras anajibu Mastaka, mali mezama nje hii, na itakuwa ni ya kurusha kawaida timu ya The Fighters. Daktari wa timu ya RENNAISSANCE anaambiwa ingia uwanjani. Anza Maswaku, Lodrick cheza mali nje. Maswaku tena kwa njia ya kucheza. Abwe poteza mali. Habakuki mali inapita ile, cheza ndivyo sivyo. Habakuki anacheza cross katikati kule, mali inapita. Lampa anaficha mali, lakini unaenda wapi Lampa? Kenda Dunia maridadi sana, ondoka na mali. Musiala Paulo ameweka njia za kupita. Anzu anakutana na beki mwili nyumba Kariras na anaicheza nje ile. Tao rusha ndivyo sivyo. Kenda Dunia arusha pembeni kujaribu kumtafuta Modric, mchezo wa mazabi na Yona uzi nambari 14, mmoja kati ya vijana ambao wanachafua kweli kweli, na ianza kuja kumtafuta Ulingabo, lakini Espoir anaicheza moja ile. Modric Dunia Kenda anakataa Rema Yona mekea kwenye njia za kupita. Toto anajibu Dunia. Musiala acheza mazambi chali na Duni. Toto nyuma ya mpira wanamwambia mwachie SP Boy, anajibu tena Torres SP na anauamua nje ule Ulingabo.
Modric anamwambia unakaa wapi Lampa, mbona hatuonani hivi? Rudisha boli nyuma ile. Toto anaianza katikati, jaribu kucheza na Anzu lakini amekutana na umahiri mkubwa wa Duni na anaianza katikati. Toto cheza kichwa nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya EA Renaissance. Duni, Toto, Thao, Leon, Ibochwa, cheza ndivyo sivyo, Lampa cheza cross, anaigusa mtumishi wa Mungu, anaingia Modric, anaokoa jahazi. Toto Olingabo anamkanda vizuri, anaingia, yupo ndani ya box, ataka kwa lango la timu ya Vadra, weka kule, anakataa tena Espoir. Kona ya nne wanapata EA Renaissance, moja kati ya nafasi ambazo wanajaribu kutengeneza, lakini maamuzi yanakuwa ni magumu ile. Wanaimarisha kikosi, wanacheza kama timu Renaissance wakiwa wamepoteza fainali 3 bila kombe. Aigle Noir wakiwa moja kati ya timu ambazo zina historia nzuri zaidi na moja kati ya timu zinazofanya vizuri sasa hivi. Anacheza Patrick, inagongwa kichwa kule tena wanakataa. Leopo! Bao la kwanza wanaongoza EA Renaissance. Anakuja Lampa, anasema doze, yupo na Captain Modric. Moja ya nafasi ambazo walizuia sana. Dunia anawaambia Sali, hii ndo Mokonzi. Bao la kwanza, The Fighters wanajiuliza hili limeingia vipi? Walikuwa wamesha save za kutosha zile, ni takriban mpira wa tatu anaondoa beki pasipo golikipa kuonyesha ishara yoyote, lakini Lampa aliachia kombora shoot kweli kweli, mshale wa kutosha na Renaissance Mokonzi wako mbele kwa bao 1-0. Kombora kweli kweli la Irani ambalo limechemshwa na Lampa. Paulo cheza ndivyo sivyo, Modric Kenda Duni anacheza Toto Lampa anayo mali bado, cheza pembeni Modric geuza uwanja huku Ibochwa anajaribu kumwekea Olingabo lakini amefanikiwa tayari kuchukua mali ile. Ibochwa mwaga cross katikati kule, kataa Thao Torres, tumishi wa Mungu Baba Yona kwenye njia za kupita. Paulo anamwekea Anzu, anaficha mali vizuri Anzurun na wa timu ya The Fighters anakutana na Carreras, yupo chini na amemchezea mazambi Chari Anzu, akijaribu kuonyesha wazungu ambao wanaishi Etrua kule, na amefanikiwa kwenye tathmini ya kwanza kabisa. Carreras ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya EA Renaissance, na alisema siwezi kukuacha ukaondoka hivi, nimeaminiwa na kocha na ndio maana nimepewa majukumu kama haya. Subiri tuone atafanya nini Andrun na nahodha wa The Fighters.
Anaicheza nzuri na kataa Chenda Dunia. Lampa Ulingabo Modric counter attack. Mekia tena Modric. Ondoka na mali ile Modric. Anakutana na Espoir na vimekuwa ni vita vya Marekani na Iran. Ukisikia penjo penjo inachezwa penjo penjo project, mradi mkubwa na mgumu kweli kweli. Yupo chini bado nahodha baada ya kukutana na Espoir na chari ni foul free kick. Anasimama Ibochwa, amesimama tayari nahodha wa timu ya Mokonzi. Anacheza Rodrick, anakataa Rema Lampa Masuaku Yona, cheza ndivyo sivyo. Torres anaucheza sifuri. Adrien na anacheza nje hii. Tao cheza ndivyo sivyo. Ibochwa Yona anakutana na mtumishi wa Mungu Habakuki na amecheza ndivyo sivyo. Anaonyesha kadi ya njano Yona mzaliwa, ikiwa ni faulu ya nne, anacheza mbele ya macho ya refari. Na refari anasema sio kadi ya foul, ni kadi ya kutupa mpira. Kadi ya pili ya mchezo wanapata timu ya wanaonyeshwa timu ya The Fighters. Anaanza leo, anakataa Masuaku, Lampa, Yona, ficha mali Abwe, Musiala, geuza uwanja vizuri Abwe, cheza boli katikati kule, Thao ana control za kutosha huyu na amecheza ndivyo sivyo. Lampa, Musiala,
Kanyanga, mpunguze kanyanga.
Abwe
Musola wanzukila wanyalanya.
cheza pembeni kule, anakataa beki Kitasa, Yona, Lampa, cheza ndivyo sivyo. Espoir anachukua mali, anamwaga majalo katikati, anakataa Duni, cheza kule Paulo, beki Kisiki kweli kweli leo Ibochwa namwachia vizuri, nipe nikupe, na amecheza ndivyo sivyo. Ibochwa anakuwa mali Ulingabo na mpira umezama nje huu. Zinaongeza dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mokonzi wakiwa mbele ndani ya uwanja huu wa Bunagana, bao ambalo limefungwa na Lampa Rusha Masuaku. Yona anachunga mali, lakini tafsiri inasema ni mali ya kuelekea upande wa timu ya RENAISSANCE. Caritas kwa jahazi. Masuaku, Torres cheza nje tena, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya The Fighters. Masuaku, Abwe cheza ndivyo sivyo, amerusha ndivyo sivyo. Masuaku mita 1.5 hivi.
Wanaambiwa watu wamesogelea pitch zaidi. Na wanza Leon Lampa Modric, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. EA Renaissance 1, Aigle Noir 0. Refa anamuuliza njoo sasa ukae. Uzi nambari 8 mgongoni Abwe, na karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama, The Fighters wakiwa nyuma dhidi ya EA Renaissance. Show imeanza kutimua vumbi. Leo Mwaga Majalo pembeni kujaribu kumtafuta nani, Patrick tayari amefanikiwa, anamdanganya vizuri, lakini wamebishana wote na gari la mshahara. Emma Thao cheza ndivyo sivyo, yupo chini bado nahodha wa timu ya The Fighters Anzo, na anamfuata referee mwambia Anzo shida nini? Anaanza cheza Shukran, mali ipo juu, Poyoma Shukuru Supabone fundi wa kabumbu, cheza vizuri sana kumtafuta Kenda Dunia, relax na mali, geuza upande wa pili kule, mali inapita ile kwa Jahazi Toto. Supabone anaacha soft touch, lakini anaokoa mali. Boyoma Abwe cheza ndivyo sivyo, Dunia na anaonyesha kadi ya njano, kacheza ndivyo sivyo, clear yellow card, ni kadi ya njano ya tano ya mchezo. Wanaanza Wilo cheza boli, ondoka na mali, fundi kweli kweli huyu, fundi mpaka nyumba anajenga huyu. Abakuki cheza SP Leon Toto Yona, tuendelee na kabumbu. Carreras kwa Jahazi Boyoma macha kwa njia za kupita Abwe Tao Abwe ajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule. Super Bone kwa mali ile. Torres anapoteza mali, anayo mali Abwe, chezea mazambi Bone
Ndio ingekuwa humu ndio utomboke tena inakuwa kosa.
Na yupo chini bado Bonner. Na anasimama, wanaianza tena Mokonzi Ibochwa Modric, soft touch, machia Semedo, anayo mali Semedo. Modric aiweka pembeni kule, lakini anakataa SP Duni Torres inua juu kujaribu kumtafuta Ulingabo offside. Refari anasema siangalii muda mimi. Kazi shaisha. Cheza vizuri sana Boyoma. Super Bone Ibochwa na kwa njia za kupita, anapoteza mali. Thao yuko mbele, Thao mchezaji wa Mazambi na Bone onyesha kadi ya tatu na kadi ya saba ya mchezo.
Yaani wenye wameingia Wameingia wote wamepigwa.
Yupo nyuma ya mpira Toto Toto anakataa kule Ernest Maswaku. Carreras Superbone na Chari zinaongezwa dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za show hii ya kibabe. Mechi ngumu kwelikweli, The Fighters dhidi ya EA RENNAISSANCE wakiwa nyuma kwa bomba 1-0 timu ya The Fighters. Ibochwa Superbone jaribu kuondoka na mali, chezewa foul na Toto. Yupo nyuma Kabumbu Rodrick Wilonja anamwachia Leon. Anamaga cross katikati, anakataa SP na mali imezama nje ile. Olingabo Ibochwa anakataa tena SP, anaweka cross katikati, Modric geuza uwanja huku anawekea Ernest, lakini mipango sio matumizi. Tao fundi huyu cheza ndivyo sivyo na Bonner. Wanaanza The Fighters. Shukuru Carreras relax kweli kweli, ana utulivu ambao anautumia wa hali ya juu na kacheza vizuri zaidi. Na dakika 90 za mchezo zimetamatika hapo kwenye uwanja huu wa Save. The Fighters wakiwa mbele kwa bao 1-0 dhidi ya timu ya EA RENNAISSANCE ikiwabamiza bao 1-0 timu ya The Fighters. Mimi ni Captain El Milagroso na hii ni Higuain Media. Sedo HD nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu. Ciao.
Higuain Media, burudani kwa wote.